Ndugu msikilizaji na mtazamaji mahali popote ulipo ulimwenguni, karibu sana katika chaneli na podcast hii ya The Voice of Hope, mahali penye sauti ya tumaini, neno, imani na upendo ni utambulisho wetu. Tunajiuliza na kutafakari maandiko kwa kina, tukijifunza ukweli wa kibibilia na kujengwa kiroho kwa neema ya Mungu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Jiunge nasi kwenye podcast, YouTube na mitandao mingine ya kijamii kwa mafundisho yanayoleta mwanga na matumaini mapya. Usisahau kulike, kushiriki pamoja na kufuatilia ili usipitwe na ujumbe wa kiroho wa kubadilisha maisha yako. Usiache kusikiliza video hizi kwa mfumo wa sauti. Tafakari, jifunze, imarika. Voice of Hope, sauti ya ukweli, tumaini la watu. Subscribe and follow sasa.
Bila damu yake Hapendezewi
Unasikiliza Sauti ya Tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali popote Mungu alipokuweka, Bwana Yesu apewe sifa. Jina lake lihimidiwe. Nikukaribishe tena na tena katika kipindi na mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tuko katika episodi ile ya 11 tunapoenda kuzungumzia kwa habari ya ndoto zinazobeba ujumbe wa kitaifa au wa jamii fulani au jumuiya fulani au taifa au bara au wa jumuiya kubwa, hata kwa ajili ya ulimwengu mzima. Sasa tulishaangalia ndoto maana yake nini, tukasema ni moja ya njia ambayo Mungu mwenyewe analeta ujumbe ndani ya mwanadamu. Achana na zile ndoto ambazo zinakuja kwa sababu ya shughuli nyingi na zile ndoto zinazotoka kwa shetani. Mimi ninazungumzia ndoto zinazotoka kwa Mungu ambazo katika vipindi vilivyopita nilikuonyesha pia baadhi ya ishara utakazoziona kwamba hii ndoto imetoka kwa Mungu. Na tukapata nafasi pia ya kuona aina ya ndoto mojawapo ambayo ni ndoto iliyobeba kusudi au ndoto ambayo Mungu anakuonyesha ramani ya maisha yako itakavyokuwa. Lakini tumepata nafasi pia ya kuzungumza kwa sehemu ndoto iliyobeba maonyo, ndoto iliyobeba maonyo ambayo inaachilia tahadhari ya mambo mbalimbali yanayohusu kesho au yanayohusu mambo yajayo, ambayo yanaweza yakawa yanaenda kukuweka katika hatari au hali ya hatarishi. Katika wiki hii sasa tunajikita kuangalia swala zima la ndoto iliyobeba ujumbe au imebeba taarifa za taifa au kundi fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaanza kwa kusoma katika kitabu kile cha Nabii Amos mlango wa 3 mstari wa 7. Amos 3:7 inasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa lugha ya leo ningesema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii, wachungaji, maaskofu, waimbaji, waalimu, wainjilisti na mitume mbalimbali, hataacha kuwafunulia siri yake. Kwa nini anasema ni siri yake? Siri hii inaweza ikawa imegawanyika katika maeneo mbalimbali.
Siri ya kwanza ni Mungu anataka kufanya nini kwenye taifa, anataka kufanya nini kwenye jamii fulani au kwenye familia. Hiyo inaweza ikabaki kuwa siri yake mpaka atakapoifunua na kuiweka wazi. Lakini pia kuna wakati Mungu amejua siri za adui zetu, na kwa hiyo anapozijua siri za adui zetu, Mungu anaifunua hiyo siri. Ndio maana anasema ataifunua, maana yake ni fumbo, ataweka wazi, atatuwekea wazi sisi watumishi wake. Na mara nyingi tukisema watumishi wa Mungu, wengi wanakimbilia kuona watumishi wa Mungu pekee ni wale wa madhabahuni. Ni kweli kabisa, lakini bado Mungu ana watumishi wake wengine ambao hawafanyi kazi madhabahuni, lakini ni watumishi wake ambao pia anaweza akazungumza nao na akawapa ujumbe kwa ajili ya kundi fulani, kwa ajili ya jumuiya fulani. Kwa hiyo ninakuonyesha hili kwamba siri inaweza ikawa ni Mungu mwenyewe, ni ya kwake, au ikawa ameshajua siri, kwa sababu mambo mbalimbali ambayo adui anakuwa anayapanga kwenye ulimwengu wa roho, mara nyingi sisi ambao tunaishi katika ulimwengu wa mwili, mara nyingi sana sio rahisi kujua ametupangia nini, ametutega wapi, kachimba shimo wapi. Kwa hiyo Mungu anakuwa anajua. Ndio maana kuna mambo ambayo Mungu alikuonyesha alafu yakaja kutokea, na kama asingekuonyesha pengine yangetokea, ingekuwa surprise au yangekuvuruga au pia yangekuumiza. Wako wengi wameota kwamba usisafiri kesho wala usiende safari kesho, na anasikia gari aliyotaka kusafiria kuna watu wamepata ajali, na wakati mwingine inaweza kuwa bahati nzuri Mungu amewanusuru, lakini wakati mwingine unasikia watu wamefariki, lakini ni lile lile basi ambalo wewe hukujua kwamba mbele yake kutakuwa na ajali, lakini Mungu alishaiona kwenye ulimwengu wa kiroho na akakupa tahadhari, kwa sababu wewe ulikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanatakiwa pengine kuumizwa kupitia ile ajali. Sasa katika Biblia Mungu ametumia ndoto kama njia ya kuwasiliana na mataifa, njia ya kuwasiliana na viongozi wa kidini, viongozi wa kiserikali na watu wa jamii mbalimbali, kwenye ukoo, kwenye kijiji, kwenye jamii, kwenye kabila. Mungu ana uwezo wa kupeleka ujumbe huo kwa watu katika level pana, kwa sababu kama vile kiongozi wa nchi au kiongozi wa mkoa wa wilaya anavyopenda kuzungumza na watu wake, kuwaambia mipango aliyonayo, ndivyo hata Mungu angependa kuleta taarifa mbalimbali, mipango yake mbalimbali kupitia ndoto kwa ajili ya watu wake katika eneo. Ndugu msikilizaji, mahali popote, kama Mungu amekupa nafasi ya kuwa kiongozi wa kidini, kiongozi wa kiserikali, kiongozi pengine wa kisiasa, usije ukajivuna ukadhani hao watu ni wa kwako. Kumbuka kabisa kwamba hao watu ni Mungu amekupa nafasi ya kukaa kuwaongoza, lakini sio mali yako. Kwa kuna wakati Mungu atapangua mipango yako wewe kama kiongozi ili aweze kuipeleka ya kwake, kwa sababu pengine amegundua ya kwamba kuna mahali unawapeleka watu wake ambako hakutaka wapite au ambako unaenda kuwapoteza. Kwa hiyo Mungu anaweza akafunua. Ndio maana viongozi tunaopewa nafasi ya kuwa mahali, ukikuta kuna watu wanakuja kukuambia Mungu amesema hiki, usiwe mrahisi sana kukimbilia na kusema ni waongo, wameona hiki. No, tafuta watu pia ambao wewe hata kama huwezi kuomba, tafuta waombaji waombee kiti chako, tafuta waombaji waombee hayo maono, tafuta waombaji waombee hayo mawazo ulioletewa, tafuta waombaji waombee huo ujumbe ili uweze kupata maana ya huo ujumbe. Usidharau hata kama anayekuambia ni mlinzi, hata kama anayekuambia ni secretary, hata kama anayekuambia ni mtu uliyemweka kwenye level ndogo sana, usidharau. Viongozi mlioko maeneo mbalimbali, katika maeneo mliopo, jitengenezee nafasi na wakati wa kuwa na watu wa kuombea, watu wa kuomba nao, watu wa kumtafuta Mungu.
Hata kama wewe huwezi kuomba, inua, weka nafasi hiyo watu ambao sio lazima iwe ofisini kwako, lakini uwe mahali fulani, kama vile unavyojificha kwenda kuzungumza mambo ya siri ya kiserikali au ya siri ya kikanisa. Weka na kundi lako la siri la kiroho linaloshughulikia mipango, mambo mbalimbali ambayo wewe huwezi ukayajua yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaangalia kwamba katika kipengele hiki ni nini sana tunachojaribu kukiangalia, kwamba Mungu anaweza akaleta ujumbe pale ambapo anaona kuna mambo hayaendi alivyotaka, au kuna mambo anataka watu wayajue, au kuna kitu Mungu anataka apeleke ujumbe maalum tena wa haraka kwa ajili ya kuwafikia watu. Sasa kama tulivyosoma katika vipindi vilivyopita katika kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 17, maandiko yanatuambia kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Kuna wakati tunajikuta hatujali. Unaoteshwa ndoto na inakusumbua, inakuvuruga, inakuletea hofu, lakini bado hujali. Anasema anapoona hujali katika ndoto, maono ya usiku, usingizi mzito wajiapo watu katika usingizi wa kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusanyiko yake na kumfichia mtu kiburi, ili aizuie nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Nimetumia Kiswahili ambacho kidogo pengine wengi hatujakizoea, lakini lengo ni hili kwamba analeta huo ujumbe, ataleta, anasema asipoona umeelewa, mara nyingi ataurudia, ataurudia. Lakini lengo lake ni nini? Kwanza anasema ni kuyafunua masikio ya watu. Sasa anaposema kufunua masikio, maana yake kuna masikio yanayoweza yakawa yamefungwa, yamefunikwa, hayasikii. Lakini anasema anapoleta ndoto, ghafla unaona kama kuna kufunguka, kuna kitu unakisikia ambacho hukuwahi kukisikia. Ukiona hivyo, ujue masikio yako yamefunguka, yamefunguka, na anayatia muhuri maneno hayo, mafundisho au maagizo au hiyo ndoto. Ndio maana utaona ndoto unaota nyingine zote zinasahaulika na hazikuachii ishara yoyote ya kukusumbua wala kukufanya msisitizo. Lakini kuna ndoto ambayo ikitoka kwa Mungu itaacha alama ambayo lazima kuna vitu ambavyo ulikuwa ni vya kawaida kwako, lakini ghafla Mungu akiachia ujumbe kwa njia ya ndoto yake, ataacha ndani yako alama na masikio yako yatafunguka na yatataka kusikia zaidi na zaidi ya yote. Anasema lengo la kukuletea ndoto ni ili zuie nafsi yako isiende shimoni, nafsi yako isiangamie na uhai wako usiangamizwe. Sio kwamba yeye anataka kuangamiza, lakini anamuona adui, anataka, anayanyemelea maisha yako. Kwa hiyo anasema ili huyu mtu asiingie hapa, ninamwonyesha ili achukue hatua haraka. Kwa hiyo katika muktadha wa Biblia, ndoto za kitaifa au ndoto ambazo zimebeba ujumbe wa watu katika maeneo mapana, lengo la Mungu ni kueleza viongozi wa mataifa kwa maamuzi, juu ya maamuzi wanayofanya. Kuna maamuzi ambayo Mungu anayaona kabisa viongozi wanayafanya na hapendi, sio maamuzi mazuri. Anaona pengine ni maamuzi ya uonezi, anaona ni maamuzi ambayo pengine hayafai, hayaleti ustawi wa taifa, yataleta machafuko baada ya miaka fulani. Anapeleka ujumbe. Sasa nimesema pale mwanzoni, viongozi, be careful. Usidharau unapoambiwa habari kwamba Mungu ameleta ujumbe. Be careful. Mungu ndiye aliyekuweka hapo ulipo. Usije ukajisifu ukadhani ni wewe umejiweka. Kwa kama kuna maonyo anakuletea, maana yake kuna maamuzi ambayo usije ukayafanya kwa sababu yataleta shida mbele ya safari. Mengine yataleta laana kwenye taifa, mengine yataleta maafa kwenye taifa, mengine yataleta vilio kwenye taifa. Lakini pia anapoleta ujumbe ni kutoa onyo kwa mataifa pamoja na makundi na familia na jumuiya mbalimbali juu ya hukumu inayoweza ikawa Inakuja mbeleni kwa sababu watu hawajatubu. Ndugu zangu, niwaambie, katika maisha haya makosa mengi yanafanyika kwenye ngazi nyingi sana za uongozi. Makosa mengi sana ya uonezi yanafanyika. Makosa mengi sana yanafanyika ya kuumiza watu. Makosa mengi yanafanyika ya kumdharau Mungu. Makosa mengi yanafanyika ya kuingiza miungu michafu katika mahali ambapo taifa linapaheshimu ni pakubwa, kiini cha taifa, watu wanaingiza miungu yao. Makosa mengi yanafanyika katika jinsi uchumi unavyoendeshwa. Makosa mengi yanafanyika katika matumizi na namna ya kushare rasilimali za taifa. Makosa mengi yanafanyika katika masuala ya uwakili wa maisha ya watu. Makosa mengi yanafanyika. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa Mungu amekuwa na kuonya kiongozi juu ya makosa na hauoni kama kuna sababu ya kutubu. Nikuambie, mahali popote kiongozi ulipo, hata kama wewe hutaweza kutubu, please tengeneza watu kama vile unavyotengeneza watu wa kujua fulani anafanya nini, watu wa kukuletea umbea. Tengeneza pia na watu wa kuomba. Kuna mahali utapeleka jamii pabaya ambapo hutaweza kuitoa hiyo jamii kwenye hapo pabaya mpaka Mungu ameingilia kati. Lakini pia Mungu anaweza kaleta ujumbe kwa njia ya ndoto kuonyesha mipango alionayo juu ya jamii fulani, taifa fulani, au kanisa au kundi la watu, ili waandaliwe kiroho. Ningesema wazi kabisa kwamba tunapoona kuna mambo hayaendi vizuri katika maeneo mbalimbali, tujikite katika kumwomba Mungu, lakini tujikite katika kuwashauri viongozi na kuwaonyesha njia ambayo Mungu angefurahiwa waipitie, kwa sababu kuna kupitiwa, kuna kufika mahali watu wakafanya kwa sababu hawajui. Lakini tuwakumbushe, lakini pia hata Mungu anapotupa maono ya kusema, tuyaseme katika hekima ya kimungu, kwa ruksa ya Mungu, ili yaweze kuwa na nguvu ambayo Mungu alitaka iwafikie watu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaangalia mfano katika kipindi kinachofuata, mfano mmoja wa kibibilia ambao unaonyesha ndoto ya kitaifa iliyoenda kwenye taifa fulani na ambayo ilikuwa ni kwa lengo la mataifa mbalimbali, na Mungu alizungumza na mtu ambaye huwezi ukaamini. Ni wengine wangependa sana kwamba hii ndoto ingebidi apewe pengine askofu fulani, apewe pengine Mungu azungumze na nabii fulani. Mungu alienda kuzungumza na mtu wa kawaida sana. Sasa tutaenda kuangalia katika ndoto hiyo kama mfano katika kipindi kijacho. Basi Bwana Mungu akubarikie na kulinda, kuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Usiogope popote ulipo, kwa sababu wewe ni uzao mteule na Mungu ndiye baba yako. Yeye ndiye anayejua kesho yako na mwisho wako. Mungu akushike, akulinde, akuongoze sasa na hata mwisho.
Ni safi sina ila damu yake Yesu, wala udhuru tena ila damu yake Yesu.
Amen.
Hakuna dawa ya makosa Damu yake Yesu Bwana na kutufikisha juu zaidi, hiyo damu yake sema hakuna, yeah, yeah, yako hiyo hiyo oh, twaimba utukufu una damu yake Yesu milele twaisifu mno hiyo damu yake Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna oh, ya kututakasa ilo ilo damu sioshwi, sioshwi bila damu yake Yesu, sioshwi bila damu yake Yesu.